Nyuma yangu kama unavyoona ni Biashara United kutoka Musoma, wako wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wao hapo kesho, ambapo watakuwa wakimkabili Dodoma Jiji FC katika uwanja wa CCM Jamhuri. Niko na coach atatuambia kuhusu maandalizi yao ya mchezo yamefikia wapi mpaka hivi sasa. Coach, kesho uko kibaruani dhidi ya Dodoma Jiji FC. Maandalizi yakoje mpaka sasa?
Maandalizi tumefanya vizuri nafikiri katika hizi hatua za mwisho. Wana vijana wanaonyesha kwamba wanataka kutoa ushindani ambao ni mzuri kwa maana ya kilabuni kwetu, lakini katika hayo maandalizi kuna wachezaji tunawakosa takribani kama 7 wa kikosi ambacho kilianza mechi ya ligi. Tunamkosa David Kisu ambaye ni golikipa wetu namba 1, lakini pia tunawakosa Faustini Kuro fullback wa kulia, Carlos Protas Kilenge, Herbert Lukindo, Amini Njeru, Pascal Swagana, kwa hiyo na Karim Chonto. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa. Watano kati yao wanatumikia adhabu ya kadi 3 za njano ambazo wamezipata kwenye ligi kwa mujibu wa kanuni, maana yake ni mechi ambayo wanapaswa wasave. Lakini wawili miongoni mwao kwa maana ya Carlos Protas wana majeraha japo wamesharejea mazoezini, lakini nafikiri wanasumbuliwa na maumivu ambayo hawezi kuwa fit kukabiliana na hii mechi. Lakini the rest kikosi kiko vizuri kwa wachezaji 20 watakaoweza kutumika kwa siku ya kesho, naamini wako vizuri na wako tayari.
Uko na Kipenye, Abshe, Kibingu, lakini na Kosi ni wachezaji ambao wameipita Dodoma Jiji FC. Kwako inakupa faida kiasi gani?
Ninafikiri hii inategemea na namna ambavyo tumedevelop sisi kwenye timu yetu. Ni experienced player kwa maana kupita Dodoma Jiji na mahali walipo ni swala la experience, lakini ninachoweza kuzungumza hatuwezi kupiki wachezaji hao wanne kwa sababu kama wachezaji wengine 7 wakiwa wako vizuri hatuwezi kupata timu. Kwa hiyo tunazungumzia kama sehemu ya kikosi cha biashara. Wale ni sehemu ya wachezaji ambao wanaleta experience, lakini ninaamini wamepita Dodoma Jiji, lakini Dodoma waliopita ni tofauti na hii, ni iko chini ya Baraza. Nadhani advantage labda ni uwanja, lakini the rest wale waliopo Dodoma Jiji na sasa hivi ni tofauti kidogo, ila sisi tunafurahi kuwa nao kama wachezaji wazoefu kikosini.
Hakuna ugumu kwenye kucheza mechi dhidi ya mshindani ambaye anashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwa huna golikipa namba 1 kwa siku ya kesho?
Ugumu hauwezi kulalia kwa golikipa tu. Kama ni ugumu tukizungumza, maana yake tunazungumza kucheza, ugumu wake ni timu ya Premier League. Tunacheza na timu ngumu ya Premier League. Si swala kwamba mchezaji mmoja anayekosekana ndio anasababisha ule ugumu. Ule ugumu tayari upo tu kwamba unapangwa na timu ambayo iko ligi kuu. Ule tu ndio ugumu ambao tunaweza tukauzungumzia kwa maana timu ambayo iko kwenye top flight, lakini pia timu ambayo inacheza nyumbani, ule ni ugumu mara mbili unaweza kuzungumzia. Lakini swala la kukosekana kwa mchezaji nadhani hii ni nafasi ya wachezaji, sio kwamba sio bora, ni bora, ila huwa wanahitaji nafasi kama hizi, na ndio baadhi ya nafasi ambazo huwa zinawatambulisha kikosini. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuchukua, huenda kama ni swala la kufungwa, kama mko na game plan ambayo inahusisha wachezaji 11 mnaweza mkafungwa, lakini kama unaegemea kwa mchezaji mmoja, maana yake unataka kushinda. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja, ile tunategemea collective, kwa maana kwamba timu kama iko vizuri ikafanya vizuri, lakini kama haiko vizuri kama timu huwezi ukategemea mambo makubwa. Kwa hiyo tunasema generally kwamba timu yetu yenyewe ikoje. Kwa hiyo hata kama kuna wachezaji wanakosekana wengi, lakini naamini kwamba waliopo kama wanaweza kustep, ndio advantage ambayo tunaweza kuipata, uzito wa timu yenyewe.
Okay. Unaenda kucheza dhidi ya Francis Baraza ambaye amekuwahi pia kupita Biashara United. Nyinyi kama Biashara United haiwatishi kukutana na kocha ambaye amewahi kupita kwenu?
Kutisha kwenye mpira hakupo, ila ninachoweza kumzungumzia Francis Baraza, nazungumzia miongoni mwa walimu wazuri waliofanya vizuri biashara, na nampa heshima hiyo. Ni kocha ambaye amepita ndani ya kikosi cha biashara na akafanya makubwa. So ndani ya biashara ni mtu ambaye anaheshimika. Nadhani ukizungumza miongoni mwa makocha waliofanya vizuri katika historia ya biashara mpaka sasa hivi, unaweza kumzungumzia Baraza pia ni miongoni mwa makocha wawili. Hata mimi nikijiweka pia sio mbaya, sababu ninaamini mimi nilipandisha biashara ikafika Premier League. Kwa hiyo yeye ameifikisha kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ile performance na point alizokusanya nyingi.
Jumlisha na mimi tena nimerudi tena nimekusanya pointi nyingi, tunaenda kuchuana watu ambao at least tuko miongoni mwa story ya klabu ya Biashara. Kwa hiyo Baraza kwa kazi anayoifanya, nadhani kwa hapa Dodoma anahitaji kupewa muda kwa sababu mazingira ya Biashara pamoja na Dodoma Jiji ni kitu tofauti, lakini mimi ninachoweza kusema ninamheshimu Baraza na tunamshukuru kwa performance yake aliyoonyesha kwenye timu ya Biashara na ni miongoni mwa watu watakaoweza kukumbukwa. Lakini linapokuja swala la ushindani, hata mimi pia nataka sifa pia, si ndio? Kila mwalimu anataka heshima yake. Ikija swala la ushindani, na mimi nitafurahi kumfunga Baraza, at least wale watu waniamini kwamba wako na mwalimu ambaye amejitosheleza, ambaye anaweza kuleta ushindani mahali popote pale.
Kabisa. Biashara United ni miongoni mwa timu ambazo zimeonekana kuamini sana vijana. Tutarajie hapo kesho kuona vijana wengi wakianza kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Exactly. Tuna mpira sasa hivi nadhani kama vijana wako tayari, ni swala la nafasi. Sisi tunatengeneza project ya Biashara ni pamoja na kuwasaidia kimaisha. Kwa hiyo tukiona vijana wanapata nafasi zaidi ya 7, 8 ama 10, hususan home ground, kama wanapata nafasi, yale ni maisha. Kwa hiyo nafikiri swala ni kuwa encourage na kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia psychologically wacheze mechi kama hizi zenye ukubwa wa namna tofauti. Kwa hiyo nafasi wataipata, tutegemee, nafikiri watatoa ushindani tu mzuri. Sina shaka katika performance yao.
Tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutashambuliana, labda nikwambie tu hivyo. Sisi tutazuia na kushambulia na wao watazuia na kushambulia. Yaani sio swala la kusema kwamba sisi tutakuwa wanyonge, naomba nikueleze tu hilo kwamba tutatoa ushindani. Yeah.
Huyo alikuwa kocha wa Biashara United, ametuambia mengi kuhusiana na maandalizi yao ya mchezo hapo kesho. Sisi MSN tunaungana na watazamaji wengine hapo kesho kwa ajili ya kutizama mchezo ambao tunatarajia utakuwa mchezo wenye upinzani mkubwa sana. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, lakini pia mtandao pendwa wa TikTok kwa majina ya MSN Tanzania. Thank you.